Bwana Ali Bakari Mufti mwenzetu huyu ambaye mara zote huwa anatujuza yale ambayo yapo mitandaoni, yale ambayo yanazungumzwa ama yameongelewa sana katika mitandao ya kijamii, na nikujuze tu kwamba leo hii amevaa suruali na koti, sio suti, amevaa suruali na koti. Wewe unajua suruali na koti, lakini amevaa suruali na koti na koti lake ni jeusi na suruali yake ina ubuluu buluu.
Au
Karibu sana Ali Bakari.
Naam, asante sana Ramadhan Ngoda.
Karibu sana. Shati lake lina udrafti drafti.
ni kweli ni kweli hujavaa suti kaka?
Ila hajavaa viatu vya kumetameta kama Michael Hyera.
Sasa hivi ndio nimevaa yeye
Viatu vya kumetameta.
Nimevaa suruali na koti.
na koti.
Maana Leonard na Michael Hyera wote wamevaa viatu vya kumetameta. Ila Ali Bakari hajavaa viatu vya kumetameta.
Ila kavaa suruali na koti.
Suruali na koti kaka.
Bana, nimesikia
Suruali na koti.
Ana baya.
nimesikia umeagizia ubuyu, umeagizia halwa.
Akaagiza vitu vingine
Nimeagiza ubuyu, nimeagiza shokshok, nimeagiza halwa, nimeagiza kikoi kwa Dodi, nimeagiza kofia kwa Moses. Mtu ambaye nimesema haagiziki kitu ni Elius Kambili. Huyo nimegoma kumwagiza.
na Mangasole.
Na Mangasore pia siwezi kumwagiza kitu.
Kwa nini?
Hawaagiziki.
Au hilo tuliache kwenye chini ya kapeti?
Hawaagiziki kitu wale kaka.
Nje huko inarindima.
Mvua eh?
Huko nje inarindima. Kwa hivyo kwa wakulima.
Unajua hiki ndio kipindi ambacho mpaka mwenye mwamvuli anatoa lift. Yaani sio mwenye gari tu. Kipindi hiki ndio kipindi ambacho mwenye mwamvuli anakuambia njoo nikusogeze. Bana nikusogeze. Na kaka kweli
Na hichi ndio kipindi ambacho tunaweza tukajua kwamba baba mwenye nyumba na baba mwenye gari nani zaidi.
Kinaeleweka tu.
Ndio.
Chukua nyumba yako tembea nayo.
Utamwona baba mwenye nyumba na mwamvuli wake anarandaranda pale, kumbe anasubiri atamwambia tu mzee, vipi tunaenda wote twende.
Mnaelekea hivi?
Anaranda mara kaingia katoka.
Bwana unaelekea ofisini? Utaniacha nani hapa? Utaniacha Buguruni hapa.
Ila sasa ukimfanyaje yule sasa hivi mwisho wa mwezi hapo ndio utajua kwamba utalala kwenye gari yako. Naam, Ramadhan Ngoda.
Ndio.
Baada ya kuchomboza chombweza na hizo zawadi za kutoka Zanzibar, bila shaka nafikiri unaweza kutugaia na sisi timu viwanjani. Sasa tuingie katika yale ambayo yameshika kasi katika mitandao ya kijamii, na ikumbukwe ya kwamba tayari NBC Premier League leo hii itarejea katika uwanja mmoja. Lakini pia kingine ambacho tunaweza tukakikumbusha ni kwamba leo hii kutakuwa kuna draw ile ya Azam Sports Federation Cup 32 bora na 16 bora. Tutaweza kuzitambua timu hizo leo hii saa 6 kamili mchana kupitia Azam Sports 1 HD. Hayo yote tunaweza tukayajua na shughuli hiyo itafanyika live kutokea katika studio za Azam TV. Naam, sasa tuangalie yale ambayo yamejiri katika mitandao ya kijamii. Naam, tunaanza na ukurasa huo wa afisa habari wa Young Africans. Ikumbukwe ya kwamba tarehe 16 Young Africans itacheza dhidi ya Ihefu SC. Ihefu inakumbukwa ya kwamba ndio walio vunja ile unbeaten, Young Africans ikaishia tu ile ya 49, ilikuwa mechi ya 50 watimize unbeaten, Ihefu wakaharibu. Sasa wanaenda kukutana tena katika dimba la Benjamin Mkapa. Sasa nini ameandika huyu afisa habari wa Young Africans? Anasema Ihefu mpo? Ameuliza swali, na picha hiyo unaweza kaona ni Fiston Mayele ana goli 14 katika NBC Premier League msimu huu. Alafu anasema huu ujumbe ni wenu, Jumatatu ni usiku wa deni, na hakika mtaona nguvu ya wananchi kwa Mkapa. Kwamba hilo tizi la Fiston Mayele ni ujumbe kwa Ihefu ambao Young Africans jana baadhi ya wachezaji wake wameanza kurejea katika viwanja vya mazoezi kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hivyo tuone sasa, je, yatajirudia yale yaliyotokea kule Mbeya tarehe 16 ama Young Africans italipa kisasi kama vile ambavyo wengi wanaamini kwamba inawezekana ikawa tofauti.
Tarehe 16 hiyo.
Lote inawezekana, lakini Ihefu kule pia wameonekana baadhi ya wachezaji wake wakifanya mazoezi, na nilikusikia Ngoda ukisema ya kwamba pia baadhi ya Never Tigere mzima na wengine wote
Na Tegere yupo, Lenikisu yupo, mwana Joseph Maundi,
Wazima wa afya.
wazima wa afya. Na Neva ndo aliyepeleka kilio, alipiga faulo nakumbuka goli la kwanza Lena alisawazisha.
Lenikisu, Leni alisawazisha. Leni alisawazisha ikawa 1-1, Lenikisu sasa.
Yeah. Aha, okay, sawa.
Lenikisu ndo Peleka majanga.
Akapeleka ule mzigo. Yes, goli la pili lilikuwa mwisho ikawa 2-1.
Nurdin Selemani akasherehesha sherehesha.
Yeye alimalizia tu shughuli.
Naam. Na mtutoke hapo tuhamie katika ukurasa huu wa Simba Sports Club, picha itakuja hapo muda si mwingi hao.
Kwani mpaka uiamrishe?
Naam.
Kwani mpaka uiamrishe?
Lazima iambie picha ije.
Lazima ni yeah. Inakuja hiyo hapo. Na bwana wameweka picha hapo ya Moses Phiri, mchezaji huyu wa Simba Sports Club.
Ally Bakari.
Huyu ni kinara wa mabao pale Simba Sports Club, na jana alionekana akiwa ameanza mazoezi mepesi baada ya kumia, ilikuwa katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar bila shaka. Na sasa ameanza mazoezi mepesi kuashiria ya kwamba sasa Moses Phiri anarejea katika viwanja na tunaweza tukamuona katika mechi zijazo baada ya kukosekana kwa mechi kadhaa, na huenda mapumziko haya ya Mapinduzi Cup nayo yalitoa fursa kwa yeye kuendelea kuimarika na sasa amerejea katika uwanja wa mazoezi. Naam, tuhamie katika ukurasa wa Fiston Mayele. Huyo ni striker wa Young Africans. Tumeona kule mwanzo Ali Kamwe amemtaja na yeye mwenyewe aliweka posti baada ya kumaliza mazoezi jana katika viwanja vya Avic Town hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na nini ameandika? Yeye alimtagi kwanza Sure Boy ambaye yupo naye hapo pembeni na akasema tumerudi kazini. Young Africans.
Na double tick zile twa twa.
Yes. Wamerudi kazini bwana, kikosi cha Young Africans na Fiston Mayele yupo katika uwanja wa mazoezi na yeye mwenyewe ametangaza kwamba sasa wamerejea kazini. Wapo hapo wengine wameweka comments zao ikiwemo huyo Fiston Sure Boy naye mwenyewe anasema kazi kazi striker, ya kwamba wamerudi kwenye kazi sasa.
Hatari kweli kweli.
Kwa hivyo juma ngapi hiyo? Jumatatu. Ihefu, huo ni ujumbe pia kutoka kwa huyo nyota. Naam, tuhamie katika ukurasa wa Azam FC. Yeah.
Picha imekuja kabla hujasema.
Hiyo hujaiamrisha.
Yes, yeah. Imekataa amri sasa.
Ndio.
Yes, Azam FC wanaendelea na mazoezi, bado wapo visiwani Zanzibar, wakiendelea kusubiri nyakati hizi ambazo ligi bado imesimama, na leo hii ndo tumesema inaanza, itacheza Mtibwa leo hii na KMC. Kwa hivyo Azam FC inaendelea na mazoezi, na huyo kipa mpya kutoka Ghana huyo naye alikuwa ni miongoni mwa makipa ambao ama wachezaji ambao wameshiriki katika mazoezi. Ameanza mazoezi jana. Wenyewe wanasema kipa wetu mpya Abdullahi Idrisu tayari amejiunga mazoezini na wenzake akijiandaa na mechi zijazo za timu yetu. Naam.
Umeona comment ya Lwathan Abdulaziz pale. Sema huyu naye mwambie kipimo chake kipo.
Kijana huyo naye mwambieni kipimo chake sijui wapi sijui.
Kipo.
Kwani kipimo cha Ali Ahamada ilikuwa nani?
Bila shaka atakuwa Aziz Ki. Bila shaka atakuwa Aziz Ki.
Kwamba Aziz Ki ndo kipimo cha makipa.
Tumwambie naye.
Ali Ahamada alianza kuonekana kwamba hafai baada ya mechi na Yanga.
Ile ya 3-3-2 au ile ya 2-2. Maana kuna mechi mbili ujue.
Lakini katika mchezo huo alisave mkwaju wa penalti.
Hiyo ya 2-2, hiyo ya 2-2. Lakini ya 3-2 ndo inawezekana ikawa hiyo. Basi tuache muda sawa.
Yeye mwenyewe Ali Ahamada ukimuuliza mechi ngumu kwa kucheza duniani, anakuambia ni mechi dhidi ya Yanga. Sio Tanzania, duniani. Tangu azaliwe.
Amecheza Ufaransa.
Kacheza Ufaransa kwa mechi ya Yanga na Azam ndio mechi ambayo alichukia mpira wa miguu.
Ndo mechi ngumu kwa.
Kwa hiyo bora kashikasha kukutana nazo kwa Zlatan kuliko za Aziz Ki.
Anakuambia mimi sijawahi kukutana na mambo kama yaliyokutana nayo kwenye mechi ya Yanga. Sababu baada ya mechi mashabiki wote
Waliambia kwake.
Ali Ahamada.
Okay, sawa. Na tuame katika ukurasa wa huyo afisa habari ama semaji la CAF mwenyewe kama hupenda kujiita hivyo. Huyo ni Ahmed Ally. Ameweka picha akiwa katika uwanja wa mazoezi, na unajua bwana, na wewe ukiwa unajua ukiwa karibu na moto huwezi ukakosa moshi kidogo, kuungua kidogo, cheche zinaweza zikakurukia.
Kuungua ungua. Wewe nako kutunga methali zako mwenyewe.
Sasa
Hizo za Morogoro hizo. Kaka mambo ya watu wa pwani, wewe lima mpunga kaka.
bana, na mmepelekea pambano la ngumi kule.
Methali hawezi kutoka Morogoro.
Fika Morogoro kaka.
Naam.
Tuwie radhi kidogo.
Yes, Ahmed Ally anasemaje? Yeye anasema bwana, unajua nikivaa hizi jezi nafanana na Mgunda mtupu. Bwana, kuna elementi zozote za kufanana na Mgunda pale.
Nitazame.
Penja amecheka pale.
Na Mpenja akaja pale akacheka. Akaja kijana anaitwa Nazareth Upete anasema wewe na Kibu, yani nitoke dam dam. Kila mtu mwingine tena akaja kuongeza na Kibu D mtupu.
Lakini yeye mwenyewe amemtaja Mgunda, ila watu wanasema hapana, ni Kibu D mtupu.
Watu wasema ni
Watu wawili wamekuja hapo wanasema hivyo, lakini ni Ahmed Ally huyo, semaji la Simba Sports Club likiwa katika viwanja vya mazoezi na yenyewe likipasha misuli moto, kuashiria ya kwamba hakuna kupoa. Kama ni timu inapasha misuli na yeye mwenyewe pia ipo vizuri pia vile vile. Uweze
Kwa maneno yale anaongea Ali, afanye mazoezi.
lazima apate pumzi.
Apate pumzi. Anaongea sana. Asifanye mazoezi.
Sawa, na tumalizie na hapo jana iliendelea ligi ya Uingereza pale EPL, English Premier League. Ama sio? Yes, na Chelsea walikuwa ugenini kucheza dhidi ya Fulham, ndio bwana.
Craven Cottage.
Lakini katika mchezo huo wakamtambulisha kijana huyo ambaye yupo kwa mkopo, Joao Felix, si ndio bwana? Lakini kwa bahati mbaya dakika ya 58 kijana huyo
Bahati mbaya ya nini sasa?
akalimwa mechi ya kwanza katika timu yako, akalimwa kadi nyekundu, straight red card ilikuwa.
Bahati mbaya ya nini sasa? Sasa ndo bahati mbaya?
Sio bahati anapata kadi
Wakati huo timu nayo ilikuwa inamuhitaji, na ndio maana mwisho wa siku matokeo yakawa 2
Sasa bahati mbaya kwa nani?
kwa Chelsea.
kwa Felix.
Sasa Fulham imefaidika. Kwa nini hiyo bahati mbaya?
Kwa Felix na mashabiki wa Chelsea nafikiri. Sijui na mvua hii sijui kama wameamka sijui.
Kaka mbona kwa mbishi? Unajua watu wengine ubishi
Sijui.
Waamke wanawai nini?
si ubishi kipaji.
Yaani unasikia?
Ubishi kipaji.
Yaani mashabiki wa Chelsea leo asubuhi namna yao ya kusoma magazeti kama wanaaga mwili.
Ndio. Ndio.
Pita kama wanaaga mwili yani hivyo.
Wanachungulia kwa mbali.
Yaani kama wanaaga maiti. Yaani magazeti someki.
Magazeti yamekuwa magumu.
Yaani mtu akiangalia kuna huyu, yaani vichwa habari vyote vinamsimanga yeye.
Kwani timu gani inasoma magazeti imesogelea kabisa hivi?
Mashabiki wa Manchester akifika wanalichukua kabisa hivi wanakaa wanaliangalia.
Au anaweza kasoma magazeti mawili huku ili huku ili ananing'iniza hivi anasoma.
Soma hapa. Rashford. Okay. Timu imesajili mabeki kwa milioni 200, ina clean sheet moja. Imetumia milioni 200 kusajili mabeki. Pound milioni 200 plus.
Lakini na clean sheet moja.
Na clean sheet moja.
Basi tuishie hapa. Naam, hivyo ndivyo tunavyo bora tuishie hapa.
Bora tuishie.
Hivyo ndivyo tunavyoweza kumaliza leo hii Ijumaa ya leo hii, wiki imekatika. Ramadhan Goda.
Wiki ya pili ya mwaka 2023 inakatika hivyo.
Mwaka 2023. Naam. Inakwenda.
Kwa hiyo kesho natimiza wiki mbili kamili.
Ndio.
Tarehe 14 kesho natimiza wiki mbili kamili. Na kesho tarehe 14 ndio siku ambayo tunawaona ndugu zetu tuliowamisi kwa wiki mbili ambao wako Zanzibar kule.
Wakiwa visiwani kule.
Kwa kesho Mungu ajalie wafike salama na tulivyoagiza walete.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu tunaamini usafiri bora wa kurudia kutoka Zanzibar wanao.
No. Wanao kabisa.
Kilimanjaro Fast Ferries safi kabisa. Sio tuna Kilimanjaro 6, Kilimanjaro 4, Kilimanjaro 7.
Ya kabisa.
Lakini tuna imani kwamba kesho muda kama huu hapa watakuwa wako maeneo ya Bagamoyo Bagamoyo hivi, kama sio maeneo ya
Ndio. Mwambao ule wa Bagamoyo ule.
wanavuka mkondo wa Msasani ule.
Msasani pale.
Mbudia Mbudia ile kanisa
Ndio. Afu wanaona majengo ya Dar es Salaam yale inawaita.
Unaanza kuona kiwanda cha Wazo. Yaani unaanza kiwanda cha Twiga kile unaweza kukiona kwa mbali.
Ile twiga sema ndio.
Alafu unakuja kuona jengo lile la Millennium Tower, unakuja kuona Twin Towers zile za Benki Kuu pale. Unasogea sogea kidogo sasa, unaanza kusikia harufu ya samaki. Ukiona hivyo ujue tayari.
Unajua tayari ushatoboa.
Shughuli imeisha. Hamna halua tena. Na hivyo ndivyo tunavyoweza kumaliza, na mimi kama kawaida wacha niage kwa kuwapa mikono ndugu zangu.
Kama kawaida. Hauna baya.
Niwatakie sawa bwana.
Karibu sana kaka. Karibu sana.
Weekend hii uwe salama.
Next time ufananishe koti na suruali vifanane.
Ile avae suti.
Inawezekana suruali na shati. Yaani suruali na lakini hivi vifanane. Bwana.
Ngoda wa.
Watu wa Tanga wale.
Alafu uje uchukue viatu vya Michael Hyera.
Watu wa Tanga sio.
Ukichukua viatu vya Michael Hyera ukivaa kabisa. Safi. Unakuwa kama hujafanya maswali ya matching items.
Huku na huku.
Matching items. Pa, pa, pa. Unaandika kokoa afu unatafuta kugana iko wapi?
Shwa.
Ghana.
J.
Hatari kweli kweli.